Bila kupoteza muda, turudi kwake msimulizi wetu Sheikh Suleiman aweze kuendelea kwa kile ambacho kipo katika nukta hiyo ya saba.
Asante. Tukiendelea ni kama hivi ifuatavyo. Katika hatua ya kwanza tunamuuliza Mwenyezi Mungu kuhusu akhera. Anajibu kupitia wajumbe wote aliowatuma na amri zake na majina yake yote na sifa. Ndiyo, akhera ipo na nitakupelekeni huko. Neno la 10 limethibitisha na limefafanua kupitia majibu 12 ya akili salama na ukweli wenye kukata kuhusu akhera. Kwa hiyo hapa tutataja kwa ufupi dalili hizo na kutosheka na maelezo. Naam, hakuna utawala usiowapa malipo wenye kutii na kuadhibu waasi. Utawala wa nje ambao uko katika kiwango cha utawala mkuu walipa wanaounda uhusiano nao kwa imani na kunyenyekea amri zake, na kuadhibu kwake makafiri waasi wanaokadhibisha utawala wake. Wafahari watakuwa katika aina inayoendana na huruma yake na uzuri wake, heshima yake na sifa kuu. Hivyo majina kama Rabbul Alamin, yani mlezi wa walimwengu, na Sultanun Dayyan wa ulimwengu, yanajibu swali letu kuhusu akhera. Pia tunaona wazi vitu kama jua, mwangaza wa mchana, rehema ya jumla na huruma kwa wote na ukarimu juu ya uso wa dunia. Kwa mfano, kila majira ya kuchipua ambapo rehema hupamba miti yote ya matunda na mimea kama mahurulaini wa peponi, hujaza vichwa vyake kwa kila aina ya matunda na hutupa sisi, huku ikisema miti ile katika lugha ya matendo inasema jisaidieni na kuleni. Inatupa asali tamu ambayo ni dawa na chakula inatokana na nyuki mwenye sumu, na inatuvalisha kutokana na hariri laini zaidi kwa njia ya mdudu asiye na mkono, yani mdudu hariri. Anatuhifadhia katika mbegu ndogo ndogo zinatoa chakula na huibadilisha kuwa stoo za akiba kama akiba kwa ajili yetu. Basi mwingi wa rehma hii kwa wote na huruma hii yenye kuenea wote kwa ukarimu, hapana shaka kuwa hata waangamiza wala kuwaondosha waja wake waumini wenye kumpenda. Hao ndio aliwalea, kuwanemesha na kuwafanyia ukarimu mpaka katika ngazi hii kwa upole, urafiki na hifadhi. Badala yake atawaondoa katika majukumu yao ya maisha ya humu duniani ili awanemeshe zaidi kwa rehema nyingi pana na kubwa zaidi. Na kwa kufanya hivi, majina ya Ar-Rahman, Ar-Rahim, mwenye kurehemu, na Al-Karim, mkarimu sana, miongoni mwa majina mazuri yanajibu swali letu kuhusu akhera.
Shukran sana msimulizi wetu Sheikh Suleiman. Lakini kama mwandishi anavyoendelea kuandika katika kitabu hiki, ameweza kuelezea nguzo miongoni mwa nguzo ya imani kuweza kuamini akhera, lakini pia akaweza kuhusisha majina ya Mwenyezi Mungu ambayo yanadhihirisha uwepo pia wa akhera. Miongoni mwa majina ameweza kutaja Rabbul Alamin, lakini pia Adayanu na mengine mengi. Sheikh Yusuf, kupitia majina haya nguzo hii ya imani ya kuweza kuamini akhera inajidhihirisha vipi?
Asante sana ndugu mtangazaji, nawe msikilizaji wetu mwema. Kama utangulizi ulivyoanza kutuelekeza, Sheikh Said Nursi ametumia majina hapa ya Mwenyezi Mungu katika maelezo haya yaliyotangulia ili kutufahamisha udhahiri na kuwepo kwa hiyo nguzo ya mojawapo katika nguzo za iman, nayo ni kuamini akhira. Kwamba akhira ipo hasa kwa kutumia majina hayo. Tukiyaelewa tutafahamu kuwa akhira ipo. Amesema Mwenyezi Mungu amejibu kwa amri zake mitume wote na majina yake matukufu, na akaeleza katika awali kwa kutumia jina la As-Sultani Dayyan, yaani mfalme mwenye kulipa kwa uadilifu na kwa usawa, Rabbul Alamin, mlezi wa viumbe wote. Hii ameielezea Sheikh Said Nursi kwamba mfalme yoyote huwa ana watu wanaounga mkono ufalme wake. Mfalme mkubwa kabisa, mfalme mkuu huungwa mkono, lakini pia kuna wengine huwa hawamuungi mkono, wapingaji wanaokanusha utukufu wake na ufalme wake au mamlaka yake. Sheikh Said Nursi anasema matokeo, mfalme huyo hawaachi bure wale waliojihusisha na kujinasibisha na mfalme watafurahi na watafurahishwa kwa kulipwa kutokana na matendo yao, na wale wanaojitenga naye au wanaomkana au kumpinga, basi pia huwapa malipo ya kuwaadhibu. Hii ni kuonyesha kuwa hapa linapatikana jibu letu la kuwa akhera ipo, kiwa Mwenyezi Mungu ndiyo mfalme Sultan Dayyan Rabbul Alamin. Yeye ni mfalme mwenye kulipa haki na Bwana mlezi wa viumbe wote. Ikiwa kuna makundi ya aina mbili hiyo kama tulivyotaja, basi wema watalipwa na wabaya watalipwa, na hii inalazimu ipatikane akhera. Tutaeleza hapa hayo malipo hapa duniani hayaonekani, kwani inawezekana mtu akafa alikuwa mwema au alikuwa mbaya, lakini hatukuona namna alivyolipwa. Ina maana malipo yamebakishwa kama tutakavyofafanua huko mbele inshallah. Pia majina ya tunaona akaeleza haraka kwamba dunia inaonyesha kuwa Mwenyezi Mungu ana huruma kwa vile anavyotufanyia. Angalia mimea inavyostawi vizuri na sisi kunufaika nayo. Angalia asali anayotupa Mwenyezi Mungu kupitia kijidudu chenye sumu. Angalia hariri inatengenezwa na mdudu ambaye hana mikono. Hariri inatengenezwa kutokana na mdudu wa hariri, dudatil qaz wanamuita wengine kwa Kiarabu, ambaye anatengeneza hana mikono. Tunapata hariri. Mbegu ndogo kabisa, uchukue mbegu ndogo kabisa mfano wa punje ya hardali, lakini anazigeuza hizo mbegu na kuwa ni hazina kubwa kabisa za sisi kustarehe na kupata raha ya maisha yetu. Haya yote yanaonyesha kuwa Mwenyezi Mungu ana mapenzi na viumbe.